Unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, ninakuja oh, kwako, unifanye kama kanisa lako Baba. Ee Yesu, ninakuja kwako Bwana, unifanye kama, oh, nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Oh, nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Imba tena, nifinyange, Bwana, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Kupitia wewe Mfalme, tunajibiwa mahitaji yetu kupitia wewe Mfalme. Tufinyange jinsi unavyotaka. Tuna mengi tunayaenenda yasiyopendeza uso wako. Tufinyange Jehova, utufanye jinsi unavyopenda wewe. Kwa Yesu tunaomba tukiamini.
Amen. Haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Ndiyo, tumeshamsifu, tumeshasikia wimbo. Ni muda mzuri tutakwenda kusikia mnenaji wa leo, tukimkaribisha kwa shangwe na vigelegele. Karibu.
Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu, yapate kibali mbele zako, E Bwana Mwokozi wangu. Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu, yapate kibali mbele zako, E Bwana Mwokozi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa daima.
Praise God forever.
Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo
I greet you all in the mighty name of Jesus Christ.
na ninawakaribisheni nyote kwa chakula cha mchana wa leo.
And I'm inviting you from this food of this morning.
Ningelitaka mtu aseme amen.
I want to hear amen from you.
Ningelitaka uongeze kusema amen.
Just increase your amen. Yes, there.
Mwambie aliye karibu yako mawazo yako yawe hapa.
Tell your neighbor that your thought must be here.
Mwambie vizuri asikie, asikutie fujo.
Just tell him that your thought must be here.
Mwambie mawazo yako yawe hapa.
Tell your neighbor your thoughts must be here in your mind.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusimame tusome neno letu la mchana wa leo.
Let us stand up and read the word of this.
Tuna neno nzuri ambalo tutalisoma
Morning. There's a word that we're going to read, the good word that we're going to read
katika kitabu cha Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu.
in the book of Luke.
Amen.
Amen.
Anza kuandaa Biblia yako katika kitabu cha Luka.
Just have your Bible and open the book of Luke.
Tutazungumza kuhusu kuingia Yerusalemu.
We're going to talk about getting in Jerusalem.
L'entrée à Jérusalem.
To get in Jerusalem.
C'est ce que nous allons un peu parler.
We're going to talk about getting through
Pour peu de temps
For more time,
que le Seigneur nous accordera.
For the time that God is going to give us.
L'évangile selon Luc chapitre 19,
We talk about Luke 19, chapter 19,
verset 41 jusqu'à 48.
verse 41 until 48.
Amen.
Amen. Tunasoma kwa jina.
Karibu, karibu.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Alipofika karibu, aliona mji akaulilia.
Yesu alipofika karibu na mji wa Yerusalemu akauona mji, akafanya nini?
Akaulilia
Akaulilia
akisema, laiti ungelijua
kama ungelijua
hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Okay. Okay.
Sasa 23 nasema, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote,
Okay. Ndiyo. Ndiyo.
watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuache jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Wakifanya biashara. Okay. Imeandikwa, Ndiyo. La wanyang'anyi. Okay.
Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni, lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza, wasione la kutenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza.
Na waandishi na wakuu wa watu Okay.
Amen.
Amen. Tunaweza shangilia neno la Mungu kwa furaha na tunaweza tukaketi.
Clap your hands for the word and be sitting down.
Amen.
Amen.
Tutazungumza neno kidogo
We're going to talk one word
linalosema tu kwamba kuingia Yerusalemu.
that said getting through Jerusalem.
Mwambie aliye karibu yako kuingia Yerusalemu.
Tell your neighbor, getting through Jerusalem.
Kuingia wapi?
Getting through Jerusalem.
Amen.
Amen.
Mwambie jiandae sasa tuingie Yerusalemu.
So get ready so that we can get through Jerusalem.
Sasa hivi tunakwenda Yerusalemu.
Now we are going to Jerusalem.
À bientôt nous entrons à Jérusalem.
Even now we are going through Jerusalem.
À tout à l'heure.
And now on.
Hallelujah.
Amen.
Kristo
Christ
alikuwa akiongea na wanafunzi wake
was spoken with his disciple,
na akajua kwamba wakati wake wa kutolewa unakaribia.
and he knew that his time already.
Akajua kwamba wakati wake wa kufa unakaribia.
His time to be crucified is up now.
Akazungumza na wanafunzi wake,
And he spoke to his disciples and tell them, it was written,
akawaambia kwamba imeandikwa ya kuwa mwana wa Adamu atatolewa kwa mataifa, atatolewa kwa watu mbalimbali, nao watamtendea kila tendo baya,
the Son of Man is going to be given to the world for each and every nation, and they're going to do the wrong things to him, and they will accuse him, and after accusing him, and they'll give to the nation so that he must be killed.
watamdhihaki, na kisha kumdhihaki watamtoa kwa mataifa, naye atauawa. Lakini itakapofika siku ya tatu,
But the third day came, the Son of Man,
mwana wa Adamu ambaye ni mimi Yesu Kristo mwalimu wenu,
and that is I, me, Jesus Christ,
baada ya siku tatu nitafufuka tena kutoka ndani ya wafu na nitapaa mbinguni kwa Baba.
from 3 days that is coming, I'm going to rise from the dead and go to heaven to God.
Lakini wakati unafika ya kwamba yote yaliyoandikwa
And the time is coming, and all that was be writing, the scripture must be fulfilled.
lazima yatimilike, na yatakapoisha kutimilika, hapo ndipo ulimwengu utakombolewa.
And all the scripture must be fulfilled, and the world gonna be saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipowaambia wanafunzi wake hivyo,
And whenever he told them that,
wote wakasikiliza alivyovisema Yesu.
and they keep listening to him what he said.
Na rafiki yangu Petro,
And his a close friend Peter,
na rafiki yangu Petro,
and my friend Peter,
Petro akamwambia Yesu hivi,
and Peter said, Jesus Christ, teacher,
Mwalimu, wewe ndiye mwalimu wetu na watu wote hapa wanakupenda, lakini hivyo nasema kwamba utakapoingia Yerusalemu,
you are our teacher, and all among these people, they loved you. But when you say you're going to get into Jerusalem,
watu wa Yerusalemu watakukamata na watakupiga na watakuua.
and the children of Jerusalem, they will just hold you and beat you.
Petro akamwambia usiseme hivyo, kwa sababu nasema uongo.
They say, don't say that, because you are lying to yourself.
Lakini Yesu akamwangalia Petro
And then Jesus Christ looked upon Peter and tell Peter,
akamwambia Petro, toka nyuma yangu wewe shetani, kwa sababu nayo yasema hayatokani na Mungu, lakini unayatenda yaliyo mawazo ya kibinadamu.
move behind me. You are a devil. Because what you are saying is not of the people of God. You just do your own thinking.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Na siku ikakaribia,
And the day just come closer.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, wakati wa kwenda Yerusalemu unatimia,
And Jesus tell his disciple, the time of getting to Jerusalem is now.
wakati wa kwenda kuuawa unakaribia,
The time is about to be killed is about to reach.
kwa hiyo tuweze kuondoka.
So let us move.
Akawatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia kwamba nendeni katika mji, na mtakapoweza kuingia kwenye mwanzo wa mji,
And he sent two disciples and tell them, go to the city. And then when you get on the beginning of the city,
kuna mahali ambapo mtakuta punda amefungwa
and you're going to find the
na mwana punda ambao hawajapatiwa na mtu yeyote yule.
Amen.
Lakini mtakapomkuta yule punda, mfungueni, na mtu akiwauliza kwa nini mnafanya hivi, mwambieni Bwana anamhitaji.
And then when you're going to find him, just tell them that the man of God or wanted him.
Bwana Yesu asifiwe.
And
Na wanafunzi wake wakafanya hivyo,
the disciple, they just do as the Jesus Christ told them.
wakakuta mambo yote kama Kristo alivyowaambia,
And they found the things as Jesus Christ was telling them.
na wakamletea Yesu yule punda, akaweza kumpandia, akaweza kuingia katika mji wa Yerusalemu.
And then they bring for him that animal, and they get to on top of that animal, and they went to Jerusalem.
Na alipokuwa akiingia katika mji wa Yerusalemu,
When they started to get into Jerusalem, the Bible said that
Biblia inasema kwamba watu wote wa Yerusalemu
all the children of Jerusalem, and then they come, all of them,
wote wakakusanyika, wakaanza kumshangilia Bwana,
and start praising him.
wakaanza kumpigia makelele na shangwe,
They shouting and clapping their hands,
wakaanza kumchezea.
start dancing for him.
Wamama wakaleta vikwembe, wakaweza kumtandikia Yesu atembelee juu.
And the mother bring the material and they put him down so that he can step on it.
Na walipoweka vikwembe chini,
When they put the material,
hapo Yesu alitembea juu ya vile vikwembe na akawa ameonekana kabisa kama mfalme.
and Jesus Christ stepped on those material. And they just become as a real big king.
Pakawa na furaha sana na pakawa na kelele nyingi ndani ya mji wa Yerusalemu,
And they were very happy. There was something that they were just shouting. And it was very noisy in Jerusalem.
kiasi kwamba
In time of that, in time,
wakuu wa mji wakaanza kufuata wanafunzi wa Yesu,
and the leaders of the city, they just come to the disciples of Jesus and tell them,
wakaweza kuwaambia, wakawaambia wanafunzi wa Yesu, hebu mwambieni mwalimu wenu ya kwamba analeta kelele, analeta fujo ndani ya mji.
and tell the disciple of Jesus Christ, tell your teacher, he's bringing noise in the city.
Wakamwambia Yesu anyamazishe wanafunzi wako.
And they asked Jesus Christ to calm down his disciples.
Na Yesu akajibia akasema, hata nikiwanyamazisha hawa,
And then Jesus Christ answered them and said, even though I make them to come down,
hata mawe yanaweza yakapiga kelele kuliko hawa watu mnaowaona.
even the stone, they will make noise more than those people that you are seeing here.
Ina maana wakati wa utukufu wa Mungu
Which means in the time of the glory of God,
hakuna yule awezaye kuzuia.
no one can stop it.
Mungu anapotamani kutenda, anafanya jambo kubwa,
When God is about to do, when you want to do Though there's a big problem through your life, just let me proclaim that God is having a power to change
Acha nitangaze kwamba Mungu anaweza kubadilisha yale ambayo maadui zako wanakuwekea na ukapata utukufu mkubwa
those things that they're putting across to you, and they're going to receive more glory to you
ambao hawataweza tena kuzuia, na baraka zako zikazidi kusonga mbele.
that will never be able to stop it. And the blessing will come more and more.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema
The Bible said,
wakaenda kuingia katika mji wa Yerusalemu,
and they went to get through Jerusalem.
na kuna kitu ambacho kinanishangaza mahali hapa.
There is certain thing that's making me confused.
Kile kitu ni kipi? Ni kitu kipi?
That thing is what?
Ilikuwa imetabiriwa kwamba
Or it was prophesied this Jesus Christ,
Kristo Yesu ataingia katika mji kama vile mfalme, tena mfalme wa wafalme.
he got through the city as a king and a king of kings.
Na hiyo siku ikafika na sherehe kubwa ikafanyika, na kweli akaingia ndani ya mji kama vile mfalme,
And the day come, the ceremony was be done, and he truly was getting in like a true king.
lakini akajua kile ambacho kilikuwa kimemleta humo,
And he knows his purpose is what?
ya kwamba ninakuja kufa ajili ya huu mji.
Just go there to be killed in that city.
Na pakatokea kitu ambacho ni cha kushangaza,
There is something that happened that is confusing, that is surprising us.
ni kwamba yule mfalme ambaye amekuja ajili ya mji wa Yerusalemu,
Which is the king who came for the city of Jerusalem.
alipoingia ndani ya mji
When he get through the city,
akautazama mji.
and look upon the city,
Mahali hapa ambapo tumesoma ya kwamba alipouona mji akaanza kuulilia, akaanza kulia machozi, akaanza kuhuzunika
where we read in that verse, and when he see the city, he starts mourning for the city. Start mourning for the city. He starts being sad for the city.
kuliko kufurahia, akapatwa na uchungu, naye akaanza kuomboleza ajili ya mji wa Yerusalemu.
Than be happy, it was being feeling sad. Start mourning for the city because of the country of Jerusalem.
Kwa hivyo basi akaanza kusema, ewe mji wa Yerusalemu, ewe mji wa Yerusalemu, laiti kama ungelijua,
And they start saying, you the city of Jerusalem, you the city of Jerusalem, if you may know,
laiti kama ungelijua wakati ambao umekujia, wakati ambao unaandaliwa juu yako,
if you may know the time that is coming to you, time that is being prepared for you,
lazima ungeligeuka,
that was going to change
lazima ungeliweza kumrudilia Muumba.
so that you may come back to God.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Kwa nini Yesu alilia?
Why Jesus Christ was mourning for the country, for the city?
Ninafikiria
What I think,
Yesu alipolia machozi,
when Jesus Christ was crying and mourning for the country,
Biblia haijasema kwamba
the Bible is not showing us
alilia ajili ya mji wa Yerusalemu
he cried for the country of Jerusalem
kwa sababu ulikuwa unajengwa vizuri,
because it was well built.
lakini Yerusalemu ulikuwa ni mji ambao unajengwa vizuri.
But Jerusalem was a country that was well built.
Na ninajiuliza, je,
What I'm asking myself,
alililia mji wa Yerusalemu kwa sababu hakukuwa mahekalu?
why he cried for the country of Jerusalem?
Je, ni kwa sababu hakuona mahekalu ndani ya Yerusalemu?
Because he didn't see the churches in the Jerusalem,
Lakini ni kwamba mji wote wa Yerusalemu
which the truly is the country of Jerusalem.
watu walikuwa na jawa na mahekalu,
There was so many temples.
watu walikuwa na jawa matample.
There was so many temples.
Lakini kile ambacho kilichofanya Yesu kulia
What made Jesus Christ to cry?
ni kwa sababu alikumbuka na kuona katika maono
It's because he saw in the vision
aina za watu ambao wako ndani ya mji wa Yerusalemu.
the difference of people that are in the country of Jerusalem.
Akatazama watu walio ndani ya ule mji,
And they look at upon those people who are in that city.
akaona ni watu ambao wote wameasi.
I just found those people, they are sinners. All of them, they are sinners.
Akatazama wale watu,
And then he looked at upon those people.
akakumbuka vile waliweza kutendea manabii wote hapo zamani,
And he remember what they done For the prophets, the latest prophet.
Akakumbuka vile Mungu alituma manabii mbalimbali kwenda watu wa Yerusalemu,
And I remember when Jesus Christ was sending the prophets, so many prophets in the people.
lakini Yerusalemu akashindwa kutubu.
And the people from Jerusalem, they didn't even come down and repent.
Ndipo ikasema kwamba
That's why I said,
wakati Mungu alipoona kwamba watu wa Yerusalemu hawataki kutubu,
then God see that people of Jerusalem, they want to repent.
akasema basi nitamtuma mwanangu mpendwa,
And he decided to send his beloved son,
ili kwamba huenda wakimwona yeye mwanangu na kumsikiliza,
so that when they just see him and listen to him,
huenda wataweza kuungama makosa yao na kunirudilia.
maybe they will repent and come back to God.
Lakini Yesu katika maono akawa akiona vile vile na yeye ataweza kutendewa
But Jesus Christ in the vision, and they saw the same thing that they did from the prophet.
vile waliwaua manabii,
When they killed all the prophets,
vile waliua wote waliotangulia mbele ya Yesu Kristo,
when they killed those who come before him,
na Yesu naye akaona vile kwamba ataweza kutendewa unyama,
and Jesus Christ saw that they are going to do the same thing to him.
na mpaka watafikia kumuweka juu msalabani
And they planned, they want to crucify him through the cross, so that must be killed.
ili kwamba auawe. Ndipo Yesu akasema, kama Yerusalemu ungelijua ya kupasayo,
And Jesus Christ said, if Jerusalem, if you know what it needs to do to you to do,
na kama ungelijua wakati wako wa kupata amani,
and if you might know that the time of getting peace is now,
huu ndio wakati ambao ungeliweza kunirudilia.
this is the time that you have to come and repent.
Akasema Yerusalemu, hili hekalu kubwa ambalo mnaloliona
And he said, Jerusalem, this is a big temple that you see here in front of you.
halitasalia jiwe juu ya jiwe lingine bila kubomolewa,
It's going to be vanished. You never see it in the stones.
lakini kila kitu kitabomolewa.
Everything was going to be broken and pulled down.
Na wakaichukulia kama mchezo mchezo tu, wakaichukulia kama mambo tu ya kawaida.
They just take as a granted. They just take as a granted.
Lakini Yesu kwa uchungu akalia sababu ya ule mji wa Yerusalemu.
But Jesus Christ, when he feels sorrow, he cried for that city of Jerusalem.
Nataka kusema kwako na kwangu,
I want to say to you, to I and you,
neno ile sio kwa Yerusalemu tena,
this word is not for the Jerusalem,
lakini ni kwa sababu yako na mimi, kukukumbusha kwamba Bwana wetu Yesu Kristo
it's for you and I. To remind you, our Lord Jesus Christ
ametolewa sababu yako na mimi,
was crucified because of I and you.
ametolewa sababu ya kutupenda sisi,
He was crucified because of the love that he showed us.
ametolewa ili kwamba tuokoe katika dhambi.
He was crucified so that he can save us from the sin.
Lakini Kristo anapochunguza maisha yako,
When the Christ look upon your life,
anapoweza kuchunguza vile unavyoenenda,
when he look at upon how you walk through,
anapochunguza mambo ambayo unayatenda,
and then look at what you are doing,
anapoangalia ni watu akina nani ambao wanajitoa ajili ya kazi ya Mungu,
and they look at which people they are just giving themselves to do the work of God.
linamhuzunisha kwa sababu haoni mtu yeyote yule.
Because I just feel sorrow because he doesn't see anyone that is giving himself to do the work of God.
Lakini watu wote wamelala usingizi,
All the people, they are sleeping.
watu wote wamelala katika dhambi,
All the people, they are sleeping in the sin.
watu wote hawajui wakati ambao wokovu umetolewa kwao.
All the people, they don't know the salvation that God has given to them.
Yerusalemu kulikuwa wadada wazuri,
In Jerusalem, there was a beautiful sister.
Yerusalemu kulikuwa vijana wa kiume wazuri,
Jerusalem, there was a young man, a handsome young man.
Yerusalemu kulikuwepo na makanisa, majengo mazuri,
In Jerusalem, there were so many beautiful temples.
lakini watu hawakumwogopa Mungu,
But the people, they didn't fear God.
lakini watu wakaasi mapenzi ya Mungu,
And they keep doing sin.
watu wakazingatia dhambi,
They keep doing sin.
wakutenda zinaa wakatenda zinaa,
Or people that are doing adultery,
wakutenda usharati wakatenda usharati,
prostitutes,
hata wengine wakatenda miungu zao wakaweza kuziabudu.
and the others, they just believe in the idols.
Lakini Yesu Kristo alipotazama mji, Biblia inasema
And the Jesus Christ, when they look at upon the city, He mourned for the city.
Nataka kumaliza.
I'm about to close.
Ninakuchukua wewe kama ule mji wa Yerusalemu,
I'm taking you as the city of Jerusalem,
wewe ambaye umempokea Yesu Kristo, unatembea namna gani juu ya Mungu?
the one that you receive Jesus Christ. How do you work according to God?
Matendo gani ambayo unayatenda?
What are the things that you're doing to God?
Upendo gani ambao unaonyesha kwa Mungu?
Which love you show God?
Upendo gani ambao unaonyesha kwa watu wengine?
Which love you show to others?
Upendo gani ambao unaonyesha kwa watumishi wa Mungu?
Which love you show for the beloved of Christ, for the men of God?
Matendo ambayo uko unayatenda,
Your behavior
je, yanampendeza Mungu?
is pleasing God.
Mungu anayafurahia
If it's pleasing God,
au Mungu anahuzunika sababu ya yale unayoyatenda?
or God is sad for what you're doing.
Watu wa Yerusalemu wote waliweza kuingia ndani ya mabaya,
The children of Jerusalem, they were just keeping themselves in doing bad things.
hata wakati wa watu kuweza tena kukumbuka kwenda kumwabudu Mungu kakosekana.
Even the time of thinking about God and worshiping God, they didn't have it.
Ni kama vile leo kwetu katika mji huu ambao tunakaa South Africa,
It's like us today. In this country of South Africa,
kuna watu wengi ambao tunaishi nao.
there are so many people that are living together.
Watu hawataki tena kumtumikia Mungu,
They don't want to do the work of God.
watu hawataki tena kutenda kazi ya Mungu,
They don't want to do the will of God.
watu wanabaki ndani ya ambiance,
They are busy doing things outside.
watu wanabaki katika kutenda mabaya.
They are busy doing bad things outside.
Na Kristo anapowaangalia wale watu wa aina kama na zile,
But when Jesus Christ is looking upon them, the kind of people, that kind of people, the Bible
Biblia inasema kwamba Yesu Kristo analia machozi.
said Jesus Christ is mourning for them.
Yesu Kristo analia machozi,
Jesus Christ is crying for them.
anaangalia vile unavyotembea, yale unayoweza kupitia,
He look at how you walk and what you are passing through.
unasaulika kwamba hapo mbele
And they forget that the future,
hata kuachia jiwe juu ya jiwe lingine,
he never leave the stone upon the stone.
yaani hapo mbele kwa wakati unaokuja ni kwamba yale yote ambayo unayoyatenda,
In the future, the time that is coming, all the things that you are doing
mwanadamu utaweza kuhukumiwa kwa yale matendo mabaya unayoyatenda.
as a human being, you'll be charged for the thing that you are doing.
Wenda tungali katika muda wa kucheza,
Maybe you still the time of playing.
wenda tungali katika muda wa kusiaki neno la Mungu.
When there's a time that you don't care about the word of God.
Watu wanahubiriwa lakini hawasikii.
People, they will be preached, but they don't listen.
Watu wanafundishiwa lakini hawataki kumrudilia Mungu.
People, they will be taught, but they don't want to come back to God.
Lakini siku si nyingi, hapa tu punde karibuni, Bwana wa majeshi anakuja, naye anakuja kulinyakua kanisa kwa wale ambao kuweza kumpokea.
But the time is come. The time is coming. The man of the world is coming. The Son of Man coming to take the church. The one that believes to him.
Wataweza kulia na kusaga meno.
Those ones that do not believe to him, they will cry.
Wakati wa machozi unakuja, wakati wa kilio unakuja, wakati wa kiama unakuja kwa wale wasiotaka kumkubali na kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, wasiotaka kutoka katika dhambi.
The time of tears is coming. The time of mourning is coming. The time of hell is coming. Those ones don't believe Jesus Christ and receive him as a person savior. They don't want to move from the sin.
Wakati unakuja, nao sio mbali, lakini ni hapa tu punde karibuni, Kristo atakapokuja na kulinyakua kanisa, utalia machozi na kusaga meno.
The time is coming. It's not even far. It's very soon. That's when is coming and take his church. You will cry the tears.
Na wakati huu,
In that time, and this time,
hapata kuwepo tena na neema, hapatakuwa tena msamaha, hapatakuwa tena wokovu.
there was no grace. There was no mercy. There was no salvation.
Lakini wokovu inapatikana wakati bado tungali hai.
But the salvation is coming when you still alive.
Wokovu inapatikana wakati bado tunasikia neno la Mungu
The salvation is coming when you listen to the word of God.
na tunaliamini na tunalitembelea, tunatembea vile Yesu ameweza kutuagiza,
And then we believe. And they walk according to the word of God. According to what Jesus Christ asked us to do.
na tukiliamini neno la Mungu,
And then when we believe the word of God,
atakapokuja mara ya pili mwana wa Adamu, ni hapo tutanyakuliwa na kupaa mbinguni na tutapumzika milele hata milele.
when he's coming for the second time, the Son of Man, so that's going to take us and go to heaven. And go to rest.
Ni hapo tutaishi katika amani.
Of Christ. And we're going to live in the peace.
Nataka nikuonye kwamba
I want to warning you.
punde tu hapa karibuni
In the time come,
makanisa ziko zinaandaa sikukuu ya ukumbusho wa siku ya Pasaka.
the churches are preparing the Easter ceremony.
Watu wanatangaza habari za kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
People, they are proclaiming the story of the death of Jesus Christ.
na ni hii ambayo tuko tunatangaza tokea leo
Is the way also we be proclaim today.
ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo
Our Lord Jesus Christ,
ametoka juu mbinguni
He came from heaven to earth
kwa malengo na makusudi ya kuokoa ulimwengu.
for the purpose of saving the world.
Lazima atakapokufa,
When he's going to die,
wale ambao wako ndani ya dhambi watakapoweza kuziacha dhambi zao na kuweza kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, ni hapo watakuwa wamefufuka pamoja naye.
those who are in the sin, and when they leave the sin and they receive Jesus Christ, and they will come, they will rise again with Jesus Christ.
Wewe ambaye ungaliki ndani ya dhambi,
When you, the one that listen to me,
tuko tunatangaza habari za kufa kwa Yesu Kristo
we are proclaiming the death of Jesus Christ
na habari za kufufuka kwake, kwa sababu alikufa na akafufuka.
and to rise again from the dead, because he died and rose again,
Hiyo inaonyesha ya kuwa yeye ndiye mshindi
which means he's the one, the winner,
ambaye tunatakiwa kumwamini.
the one that you have to believe.
Kwa hiyo tujitayarishe na tujiweke tayari, ili kwamba vile aweza kufa ajili yetu
Be ready. Be ready. Because when he died because of us,
na akafufuka,
and he rose again,
kwa hiyo na sisi vile vile hata tutakapokufa katika yeye
and us as well, if we die through him,
tutafufuliwa kupaa juu mbinguni.
we're going to rise and go to heaven.
Mfalme wetu aliingia katika Yerusalemu
And our King came through Jerusalem, and they cried for the city,
akalia ajili ya mji, kuona aina za watu wanavyotenda mabaya.
to see the kind of people, how they are sinning before him.
Lakini wewe unayenisikiliza leo
But you, the one you are listening to me today, I'm pleasing you.
na kusihi kwamba tokea leo ambao unanisikiliza,
From now on, if you're going to listen to me,
fanya uamuzi.
decide now.
Tusiwe kama watu wa Yerusalemu
Don't be as a people of Jerusalem.
ambao wengi walikuwa wanaingia makanisani
All those, they will go to church as well, but they don't want to leave the sin.
lakini hawaachi dhambi, na wengine walikuwa kabisa wamejitenga na neema ya Mungu.
And they stay from out of the grace.
Hata kusikiliza neno la Mungu watu wamechoka,
Even to listen the word of God, they are tired.
wakaona kwamba haiwafalii chochote kile.
And they see that even to listen the word is nothing.
Lakini tunaamini sisi kwamba Kristo ambaye ni Bwana wetu na Mungu wetu
But we believe that Christ, who is Jesus Christ, and our God,
tunayemwamini na kumtumikia, atatupa uzima wa milele.
that we believe and serve him, He's going to give eternal life.
Kwa kufa kwake
For dying, we die with him, and to rise again, we are going to rise with him.
tunakufa pamoja na yeye, na katika kufufuka kwake tunakwenda kufufuka pamoja na yeye. Acha sherehe ya Pasaka ujisikie ya kwa kile ambacho kilikuwa kimekufa ndani yako kianze kufufuka katika jina la Yesu Kristo.
Let this ceremony of Easter, you must feel what was done to you to rise again in Jesus Christ.
Kile ambacho kimekufa ndani yako natangaza kifufuke katika jina la Yesu Kristo.
That was dying through your life. Let it rise again in the Jesus' name.
Na mahali ambapo umekuwa umerudia nyuma,
And when you step back,
uanze kujipa moyo, uanze kujitia nguvu, uanze kujitayarisha.
just try to encourage yourself, give power yourself, and get him ready.
Yesu tayari anaanza kuingia katika mji kama mfalme,
Jesus Christ trying to enter from the city as a king.
lakini hata kama ameingia kama mfalme, watu walimshangilia, walimtandikia vikwembe tembele, lakini siku ya kumkamata wakasema kwamba lazima Kristo asulubiwe afe.
Even though he came from the city as a king, there's no people clap for him. They put material. But the day that we were going to catch him, they said that it must be killed.
Hiyo sio hali ya wanadamu.
That's how people they are.
Kuna kile wanaweza kukupigia mikono leo, lakini kesho wakakuangamiza, lakini kesho wakakuua.
There's a thing that they clap for you, and then tomorrow they kill you. And tomorrow they kill you.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Acha nikwambie mfano huu.
Let me give you this example.
Kuna mtu mmoja
There's one person.
Alitupa historia akasema
He gave us the story and said,
ya kwamba imbu, sijui imbu mnaijua nyote? Hamjui maimbu?
Mapela, Mapela.
Hamjui imbu?
Wanaiua.
Eh?
Amen.
Amen. Akatuambia hivi, kuna imbu ambayo ilizaa mtoto muwili. Kiingereza ya imbu hapo sijui kama utaipata.
Hapo ni kazi hapo.
Kama kuna kazi acha.
Amen. Amen.
Na ule mtoto muwili
And those two children,
bukaanza kutembea tembea, na siku moja zikaenda zikafanikiwa kuingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja.
they start step, step, do the step. And they just found a house and get into.
Na zilipoingia ndani ya ile nyumba,
When they get to that house,
ikafika wakati wa usiku,
it was the time of night.
bwana wa nyumba akaja kulala,
The Lord of the house, he came to sleep.
na zile imbu mbili zilikuwa zimeingia ndani ya moustiquaire ya ule mtu.
Amen.
Wakati ziliingia ndani ya ile moustiquaire yake, ikafika saa ya usiku, akasikia zinatembea zirrrr, zirrrr, zirrrr. Akasema hapana, lazima nifanye nini? Niamuke na nisipige nisiue. Wakati ameamuka kidogo, anapiga mikono hivi, mmoja anakimbia. Kwa kupiga mara ya pili, moja ikakufa, ingine ikatoka moustiquaire ikakimbia. Ile yenyewe ilikimbia ikaenda kwa mamake, ikaenda kumwambia mama, kule kwenye tulikuwa watu walitupenda, tuliingia moustiquaire ya papa moya ya mama moya, walikuwa wanatupigia mikono pa pa pa. Na aseme mama yake akamuuliza, mulienda wawili watoto yangu, ndugu yako iko wapi pembeni yake? Akamwambia aseme simuoni. Akamwambia hivyo ndivyo sisi tunakufa kwa kupigiwa mikono, ndivyo tunauawa. Nataka kushauri kwamba jihadhari na kupigiwa mikono na wanadamu.
I want to advise you, you may stay away from people that are clapping their hands for you.
Kuna mikono mingine wanakupigia, lakini kumbe sio mikono, ila ni mapanga ya kukuangamiza.
There's a one that the hands that are clapping for you. But it's not that the clapping hand, but it's the machete.
Yesu aliupigia mikono kuingia Yerusalemu,
They were clapping their hands for Jesus Christ.
lakini siku ya mwisho wakamziaki wakasema uawe, na akapigwa na wale wale aliowatendea mazuri.
But the last day, and they accused him of judging him to kill. And he was beaten with those people that was doing the good thing for him.
Lakini kwako na mimi tunafurahia sababu Kristo alikufa na akafufuka, na siku ya tatu akafufuka
But for you and I, we are very happy because Jesus Christ died and it rose, and the third day was rose again
na akapaa mbinguni.
and go to the heaven.
Na siku moja tunatarajia kwamba tutamuona uso kwa uso.
And then one day we're going to see him face to face.
Mungu wetu atutie nguvu na atubariki na alibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo.
And God encourage us and bless us and bless His word. In Jesus' name, amen.
Amen. Mbarikiwe sana.